Lakini hawasikii kilio cha moyo. Naumia kwa kumpenda mwingine, nimefungwa na ahadi zisizo zangu, nimefungwa na heshima ya familia, lakini ndani yangu kuna jina moja tu. Ndoa ya lazima siyo ya mapenzi. Tabasamu langu ni kivuli cha huzuni, moyo wangu.
Kaka, kaka.
Vipi mdogo wangu?
Ah, safi.
Habari za mihangaiko?
Ah, nzuri, naona napambana hapa.
Bwana, tupo hapa tunahangaikia mali yetu ndugu yangu.
Sawa sawa.
Tupate uhai wa kesho. Si unajua mdogo wangu?
Ah, kweli kweli. Mimi nimechoka. Hapo nimecheka.
Mihangaiko vipi?
Safi.
Tumemaliza huko?
Hapajaisha bado. Kwanza nikwambie kaka, hapa na furaha ya hatari.
Vipi tena?
Yaani wakati hapo shambani pale nafanya kazi na feka feka, nafika wakaji ile Maselo. Umeona? Baada ya kuja kaniambiaje?
Huyo Maselo naye mfahamu?
Eh. Blaza. Bana, kuna msichana kaja. Msichana wapi? Akaniambiaje? Kwa mzee nani huyo mzee mkorofi yule mzee nani? Magina. Magina. Umeona? Sasa nikachukulia masiara, baadaye wale madada wakatokea waenda kisimani. Umeona? Nikawa nimewafuata sasa. Nikaongea nao. Yaani mpaka sasa hivi hapa kuambia, hapa kuambia, nimeambiwa nimtafute anipatie jibu na kakubali kuolewa mimi.
Amekubali.
Eh, kakubali. Umeona? Alafu kaka yule mtoto yuko vizuri. Yuko vizuri, sijui ni Mtanzania yule, sijui ni Mnyarwanda, sijui Mwethiopia, simuelewi. Alivyokumbika ni sielewi. Umeona? Nikifaa blaza, nikifaa hata ukimwona. Naweza kanihenga.
Unajua mdogo wangu, labda nikwambie kitu. Unajua ya maisha mdogo wangu sasa yako tofauti sana.
Sawa.
Nikwambie, unajua wanawake wa kisasa wametawaliwa na usasa kwa ujumla. Unaweza ukachukulia mwanamke kama sifa unazozitoa, lakini haendani na wewe. Kama anaendana na wewe kweli, angalia shemeji yako, mke wangu mimi, nimekaa naye mimi, umekaa naye wewe hapa nyumbani kama shemeji yako, kuna badiliko?
Alipo.
Mliwahi kukwaruzana? Sasa usije ukaangalia sura.
Ila kwa muonekano ile kwa vizuri kaka yule. Yuko vizuri kwa muonekano, ana heshima, umeona? Mnyenyekevu.
Una siku ngapi umekutana naye labda
yule? Ah, hiyo siku ngapi sana, siku moja. Lakini nikimwangalia jinsi alivyo, yupo vizuri. Nikimwangalia kwa muonekano wake yule, hazingui kama wengine wengine hawa kitani, yupo vizuri yule.
Cha kufanya Cha kufanya kitu kimoja.
Ana madri.
Fanya hivyo. Fanya utaratibu wa kumchunguza, tujue cha kufanya ni kipi. Kama kweli basi unaleta mwanamke, kwa sababu hapo ulipo wewe, hapo umri ulionao mpaka sasa hivi unatosha kuleta mwanamke nyumbani, sababu si unajua tena kama sasa hivi shemeji yako alivyoondoka kwenda kule kwao.
Sawa.
Hapa tunajifikia maisha yenyewe ndio haya. Hapa tunatoka hapa, sijui uende ukafate maji, sijui uende mashineni, sijui ufanyeje, yani kazi zote zetu. Lakini kama shemeji yangu angekuwepo ambaye ndio mke wako,
Kwa hiyo malizia nimlete hapo tu. Yaani point yangu ni kwamba malizia maneno mkono nimlete.
Ah, mimi siwezi kukuzuia.
Sawa.
Lete mwanamke nyumbani, ila sio kwa sasa hivi. Subiria kwanza shemeji yako afike, alafu tulijadili hili swala, si ndio?
Ah, tuko tunaona blaza, tuko tunaona, unajua tunapata kafursa kufanyia kazi. Kwa hiyo
Unakaa si
Kwa hiyo mimi sasa na mimi hapo pige mwenyewe. Mimi nimechoka, alafu nalala. Si unajua tena.
Kwa hiyo unaenda nyumbani?
Hapa. Eh, kuna msosi kwanza.
Msosi wapi sasa mdogo wangu? Mimi mwenyewe toka asubuhi sijatoka haya mazingira.
Basi ngoja nikapike.
Ah, wewe kuta unarekebisha rekebisha huko, sawa?
Haya.
Haya poa. Tutakuja tulijenge tena baadaye, sawa?
Haya sawa.
Haya poa. Ngapi ngapi hivi? Tunaelekea kuchoka mdogo. Kuja. Haya poa.
Naelekea Sawa.
Ulionipatia. Nimeenda nimemwambia na amealizia kweli. Nitakutana muda ule ule uliopanga kwamba jioni saa 10.
Ya leo hii pale pale.
Pale pale uliponielekeza, yani pale pale amesema tutakutana.
Uhakika.
Uhakika kabisa.
Imeisha kubali bwana.
Yaani haina shida kabisa.
Ah, tena hapa nipo faster.
Mimi niko na wewe bana.
Inaenda hivi.
Haya, haina shida bana.
Poa.
Kwa hiyo mida basi.
Hapo kesho au sisi tufanyaje saa 11 uje maskani.
Haina shida, mimi nitakuja.
Yaani soda ilikuwa hapo. Akifika hajaonekana. Lakini wote hatokei. Yeah. Nilikuwa na simu hapa ningempigia. Sasa simu nazo ndo hamna. Ah, mashagana kwa bush na bush. Yeah. Marcelo, acha basi masiala. Mbona mkono mlaini? Marcelo. Ah. Umenishtua. Okay, alikusubiria mwenzako hapa. Ah, sema kanidanganya. Au amekuzuia? Ah, nilikuwa hata vinywaji hapa nimepiga hadi vimeisha. Chupa mbili. Unaona? Kwa hiyo akanidanganya. Niambie.
Sina cha kuongea.
Una kuhusu swala langu sasa. Unaniambia kwamba ndio hivyo. Sasa hapo jibu langu vipi?
Jibu lako limekubali.
Ah, serious?
Yeah, kwani kudanganya?
Umekubali? Kwa nini umepata mke? Ah, yani.
Lakini sasa mimi kuna jambo moja nataka nikwambie. Mimi babangu ni mkali tena sana, mkali yule mzee. Yaani mimi pale nyumbani baba ni mkali sana. Alafu kuna jambo moja nataka nikwambie. Mimi huku nilikuwa sipo, nimekuja hivi karibuni tu, hata mwezi sijamaliza. Lakini kinachonishangaza sasa pale nyumbani, nasikia na jinsi ninavyosikia eti ameshapatikana mchumba, kashaleta mpaka na posa, wananilazimisha mimi kuolewa, lakini yule mwanamume mimi simpendi, nakupenda wewe.
Ah, umpendi. Aha. Sasa hapo kaeta na posa. Sio? Sasa mimi na wazo. Nikutoroshe.
Kunitorosha tena? Hapo kunitorosha unanipeleka wapi?
Siku tunapoishi kwa kaka.
Lakini isiwe kesi.
Fanya hivi, sina kwambia. Yule jamaa humpendi, sio? Ananipenda mimi. Alafu isitoshe ni lazima uolewe na jamaa, sio? Sasa nikaona ni vyema nifanyeje? Nikutoroshe. Au unaonaje?
Afadhali tu, maana hata mimi mwenyewe simpendi kwa kweli. Mimi ni ile tu basi, lakini nyumbani mimi wananikera. Sitaki mimi.
Ana wazaza. Tamwagiza dogo. Sawa. Nakuleta maskani ukajua. Sawa.
Yaani ingewezekana tu akafanya leo leo. Mimi hapo hata nyumbani sielewi yani.
Leo hii yaani kufikia saa 12 tayari utakuwa ushapata mwa nyumbani mipango zote.
Yaani hata sielewi itakuwa lini. Mimi navyohisi hadi hata kesho tu inawezekana.
Hata kesho hili swala lichukulie maanani. Sawa? Sitakuangusha. Kuwa na amani sawa? Sasa ufurahi. Sawa, nipo kwa ajili yako. Sawa? Hapo sawa.
Lakini usiniangushe sasa, mimi nakutegemea wewe.
Siwezi, yani hapa kwanza hapa nilikuwa na wazo huyu atanikubalia kweli. Unajua maisha yetu ya chini hapo wenyewe inaonekana mtoto mkali kabisa hapo. Sasa nikawaza, kweli atafanikiwa hapo? Na ila haina shida, sikuangusha. Kuwa na imani, sawa. Kwanza sasa hivi wewe misezi nasibu au si? Haya baba.
Ah, mimi ngoja niende nyumbani maana hata nyumbani penyewe nimetoka kwa kutoroka, hawataki hata nitoke. Yaani hata tu kule kupata maji, yaani ni ile basi.
Ah, wewe utumwa sasa. Mimi za kizamani. Poa, haina shida. Wewe usia, haina shida. Sawa.
Ah, basi karibu nyumbani.
Haya, nashukuru. Nashukuru.
Lakini usiniangushe.
Sio kuangusha. Kuwa na amani. Sawa.
Sasa fanya hivi. Mimi nilikuwa nataka unitoroshe leo.
Haina shida, niachie mimi na Marcelo. Tushughulikie swala. Sawa. Kuwa na amani basi, kuwa na amani.
Haya. Ah. Wazazi.
Ehe, bebe, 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 Rusi, njoo hapa. Njoo hano. Njoo hano, ango. Ehe. Nimekuita muda mwingi ulikuwa haupo, ulikuwa umeenda wapi? Kuchota maji muda mwingi nimekuita hapa nyumbani hauonekani, ulikuwa umeenda wapi?
Lakini baba, si nilikuwa nimeenda kunanili huko.
Alafu wewe unataka kunicheza sasa, sikiliza. Unasikia? Unasikia mimi si baba yako. Nenda jiandae, kuna wageni wanakuja. Fanya haraka. Sitaki mchezo hapa.
Lakini mimi baba najiandaa, wageni na kujiandaa mimi kuna uhusiana nini sasa?
Nasema hivyo ujiandae, nitakugonga. Nitakugonga. Hivi unanijua? Unanijua? Fanya haraka. Toka hapa, kwenda haraka. Unicheza chezea hapa mimi. Ala. Unataka kunichezea mimi. Ajabu sasa. Wacha nimpigie simu yule kolera aje kwa sasa hapa, kumbe anataka kunichezea hapa. Mtoto mjinga sana hii ng'ombe hii. Imefikiri sisi Musoma tuna mambo ya kijinga kijinga hapa. Sasa nikupigie simu. Mambo ya kijinga kijinga hapa. Ala. Jinga ujinga mtoto asije kuolewa. Ay ay ay. Mura. Mambo gani? Ayo. Ay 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 ay. Eh, kolera habari ya sahi. Marahaba, ujambo? Nzuri. Sasa nisikilize. Unanisikiliza vizuri? Mjiandae sasa hivi muje mchukue mke wenu. Siwezi kukaa na ng'ombe nikae na mtoto wangu. Muje mchukue. Muwae tena sasa hivi mfanye haraka. Haya, asante. Sasa acha nimpigie na sasa. Hii hajafungisha hii ndoa kabisa. Acha nimpigie shehe sasa hivi. Ndoa ifungike leo leo. Mungu, mula. Ai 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 ai. Eh, shehe, salamu alaikum. Habari ya saa hizi mura? Huku kwema. Sasa naomba unisikilize kwa makini mura. Leo muda wa saa 10 ufike mura, maana saa 10 wangu tunamfahamu yule toka mjini yule Rusi. Mura, kuna litajiri mura. Litajiri limenipa ng'ombe mura, ng'ombe 15 na mbuzi 10 mura. Sasa nataka ole ufungishe ndoa leo leo aondoke. Yaani hiyo mura wewe usiulize maswali mura, kwani sisi kuna ndoa paka ndoa ya kubembelezana mura, ndoa si ya rasmi mara moja mtu anaenda kwake. Wai mura, watu tupate kula kichuri mura, changamuka mura she, bado anachelewa mura, wai mura. Ah, mura. Eh mura. Asante. Sasa hii mtoto huyu kumbe. Hanijui sasa.
Lakini hawasikii kilio cha moyo, naumia kwa kumpenda mwingine. Nimefungwa na ahadi zisizo zangu.